Oya, mambo ni aje tena mtazamaji wa EMTV. Mimi naitwa Alex Ally 26 namba kutokea EMTV. Nadhani sasa hivi ndo nimeingia mjengoni. Naitwa You Know Me. Unajua mmoja kati ya vitu ambavyo tunataka tujifundishe, unajua ukikosa usikosi sana, tegemea kupata, siku moja utapata tu. Naitwa Alex Ally 26 namba kutokea EMTV. Bwana, ndo nimeanza. Na kama nimeanza, nadhani kuna watu ambao walinifikiria sana huko niko nyuma, wakasema kwamba nimeshindwa, lakini sasa hivi ndo nimeingia tena mjengoni EMTV. Kuwa nami. Afu behind camera iko na kabisa tena mtu mbadi. Huo ndo ubaya sasa. Nadhani kwamba kuna namna fulani hivi anatakiwa aje hapa aonekane, ahusike maeneo haya. Baisa, hem njoo nikuone ndugu yangu. Njoo tu kuone wakutazame. Wajue Baisa mtu mbadi. I got you. Hivyo.
Yeah, ni aje bwana.
Sana. Huyu hapa ndo Baisa mwanangu.
Mimi ndo mimi mwenyewe sasa, yani unajua sisi hatuwezi tukaachana.
Yaani
Unajua kitambo sana.
Kitambo. Long time ago.
Lazima kuna sehemu fulani hivi tulikuwa. Unakumbuka kuna kauli fulani hivi tulikuwa tunaiweka weka hivi nasema bila kuonyesha na utoboi.
Utoboi.
Lazima sisi tutatoboa.
Nakubali.
Ndio maana wanasemaga, Waswahili wanasemaga hivi, huwezi kukuna akili, unakuna kichwa.
Bwana.
Ni kweli.
Akili ziko ndani.
Ziko ndani.
Oe. Bwana, huyu hapa ndo Baisa Mtumbadi, mmoja kati ya watu ambao nadhani tunaingia kwenye kazi, tuko wote na tutacheka, tutawapendezesha pia.
Lazima watu watafurahi.
Hii hapa ndo EMTV.
Watu watafurahi.
Ya, tena online babu.
Watafurahi sana.
Online hivyo.
Bila kusahau mshikaji wetu Isa.
Isa Ma DVD wapi ulipo?
Umemkumbuka? Mwana yule.
Kwa hiyo hapa ndo tumeanza kazi na tunatamani kwamba make sure kwamba umesubscribe, umelike na kucomment ili utusupport sisi vijana bado wadogo sana.
Ndio kitu muhimu sana.
Umesubscribe, umelike na kucomment.
Ndio kitu muhimu sana.
Mimi naitwa Alex Ally 26 na wewe hapa naitwa Kabisa Mtumbadi. Hapa ndo kazi alafu simu zinaita. Simu zimeanza kuita.
Yeah, ni aje? Vipi hali? Uko poa? Sema tu baadaye utanicheki maana nipo kwenye nani, kwenye kipindi hapa kidogo tu kama dakika 10 vile. Haina no. Tayari jomba hapo nishaanza kuongea.
Bwana, moja kati ya vitu ambavyo nikufundishe kuna kupata na kukosa, na usifeli. Mtu akikuchukia usidhani kama ndio mwisho wa maisha yako.
Hapana.
Jifundishe kwamba kuna kupata na kukosa. Bana, na pia tukizingatia kwamba kwenye EMTV tuna studio, kwa hiyo namba ziite na simu ziite. So namba ziite, namba wa save.
Namba wa save. Na wasione watu kwenye mazingira wafikiri kwamba studio haipo.
Namba msave.
Studio ipo.
Namba msave na simu ziite.
Studio ipo.
Kwa sababu studio ipo na kuna namna fulani hivi tumesharekebisha ndani ndani. Kwa hiyo tunakutaka wewe mtazamaji wa EMTV ukaribie pale nyumbani tufanye exclusive interview, ili mradi mambo mengine yakae fresh, moja iwe kama 9, 7 iwe kama 8, afu 9 iwe kama 1. I got you.
Haina no.
Bye mtu. Hivyo.
Subscribe, kusambaza linki kwa wingi.
Watu, yaani mtusaidie tu kusubscribe na kusambaza link.
Mimi narudi zangu nyuma ya kamera.
Bye mtu bali, bwana.
Wewe mbele ya kamera.
Niko mbele ya kamera.
Mimi narudi nyuma ya kamera.
Unajua bana, nafurahi sana, nafurahi sidanganyi. Nafurahi sana kwa sababu moja kati ya vitu ambavyo tunataka tujifundishe ni kuwakubali maisha yetu ambayo tunaishi nayo na kukubali kile ambacho tulicho nacho. Ukiwa mtu ambaye ukubali yale maisha ambayo unayo na ukubali kile ambacho ulicho nacho, basi ujue bado umefeli. Popote pale na sehemu yoyote ile, maisha kwanza ni bidii. Na maisha sio kwamba eti unajua kuna washikaji fulani wakijikuta kwamba wamepata walazima wavimbe. Alafu sisi hatuvimbe. Sisi hatunaga vya kuvimba na hatunaga vya kupendeza Na tunaga vya kujulikana. Kuna namna naonaga hayo ndo maisha. Maisha ni ile pale ambapo umepata, kuwa kama wenzako. Usitamani kwamba uvimbe. Unajua kuna kuvimba? Oe, kuna kuvimba mzee wangu. Kwa hiyo ukisema kwamba uvimbe ndio muda ambao unawakosa watu wengi sana. Unamkosa ndugu, unamkosa mshikaji, unamkosa rafiki, unamkosa jirani. Unajua imetokea kwa nini? Ulivimba. Alafu dakika za mwisho unakuja kupambana na wana ambao ni wale wanaitwaga wana wa titi for tati wale. Ina maana kuna wale washikaji ambao tumekutana leo, tujuane leo na tumalizane leo. Na ndio maana kuomba nisaidie basi. Ukitaka ujue mengi sana babu, make sure umesubscribe, umelike na comment and then ushare.